Jicho lako limeona nini kwa huyu kijana? Pengine anaweza kuwa mbadala sahihi labda wa Kapombe kwa hapo baadaye?
Well, afu kwanza na faida ni kwamba Kijili mi sio mtu wa kwanza kumuona. Yaani uzuri ni kwamba katika ligi yetu hii ameshacheza sana KMC, Singida. Kwa wanaofuatilia mpira wanamjua pia zaidi. Kwanza kimo chake kwa beki wa kulia ni kizuri, mrefu, na tumeona siku hizi mabadiliko ya mpira jinsi yalivyo. Makocha wengi sana pia wanapenda walinzi ambao wana vimo vyao, ni kidogo hata mipira ya juu anaweza akaipambania vizuri. Nguvu sio rahisi kumweka pembeni, lakini silaha yake kubwa ni ile speed. Nafikiri hata goli ambalo alifunga Balua kwa mkwaju wa free kick ni kwa sababu ya Kijili, ile kasi yake. Yule mlinzi wa
YPR.
APR alishindwa kudili naye, na unashangaa speed inaongea sehemu ambayo alienda kupiga free kick Balua sio kwamba katikati ya uwanja, ni karibu ya lango la APR. Kwa unaweza ukajiuliza fullback wa kulia kafikaje lile eneo mpaka mlinzi wa APR anashindwa kuishi naye na kucheza foul. Sehemu pekee ambayo nafikiri Kijili anaweza akaboresha ni mpira wake wa mwisho.
Yeah.
Ya, nafikiri hiyo ataboresha. Kitu vingine vyote I mean, akiboresha tuongelea fullback ambayo unaanza kutafuta mapungufu yako wapi. Ni hiyo tu sehemu pekee, lakini kila kitu kingine anaweza akasema labda Kapombe tushindane pia msimu huu, labda mimi pia nitakuwa namba naitaka. Na nafikiri faida kwake Kijili ni kwamba sio kwamba ametua Simba wakati tayari kulikuwa na kocha ambaye yuko pale kwa misimu miwili, na kocha pia ni mpya. Kwa maana kocha atataka kuangalia kwa macho tofauti wote mabeki wake wote. Yaani pale kila beki maana yake ana namba yake, yani nionyeshe wewe nini unachoweza kukifanya. Na kwa jinsi of course ni mechi moja tu, lakini kuna baadhi ya wachezaji nawafahamu kwa sababu walicheza hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo najua hata sifa zao. Kwa hao ambao wamekuja na kwa jinsi ilivyoangalia katika Simba Day, kwa sifa za wachezaji ambao wako ndani ya Simba na kile kocha anachokihitaji, sina hakika. Nafikiri aliwahi kusema sijui Ahmed Ally, sijui kwamba kuna muda walikuwa wanamuuliza kocha wakati wanasajili au vipi, lakini kama hakuna input yoyote ya kocha na kocha na jinsi anavyotaka yeye timu icheze, afu na wachezaji vile wamesajiliwa, basi inawezekana pengine, kwa sababu ni mapema sana, lakini pengine inawezekana viongozi wamefanya kile ambacho kocha alikuwa anakihitaji.